Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Ndio.
Tunaanza na mnyama Simba, manake hii ratiba ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana ya hatua ya robo fainali, na bila shaka leo draw hiyo imepangwa na mnyama Simba anakutana na Kaizer Chiefs.
Ah, kabisa.
Mechi ya kwanza itakuwa kati ya tarehe 14 na 15, watakuwa ugenini. Nini ambacho afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Haji Manara amenena? Je, wamepokeaje kupangwa na Kaizer Chiefs?
Niwajuze tu kwamba tumeiangalia ratiba ya ligi ya mabingwa hatua ya robo fainali iliyotoka leo, na kiukweli ukiangalia upande wetu na kwa jinsi coach wetu alivyozungumza mara baada ya ratiba kutoka, utaona kwamba kuna kuridhika fulani kucheza na timu ya South Africa kuliko tungepangiwa na timu za Kiarabu. Unajua tena mbinu za Waarabu wanapokuwa nyumbani, lakini walau kwa timu za South Africa tunafanana katika mila zetu na katika mipango yetu ya kimpira. Kwa hiyo kwetu sisi kucheza na Kaizer Chiefs bila kuwadharau na kuwapa heshima kubwa, inatupa nafasi nzuri zaidi ya kufuzu kwenda hatua ya semi-final kuliko kucheza na timu za Kiarabu. Huo ni ukweli ambao kila mwana Simba alikuwa anaombea hivyo, ukizingatia ukaribu, mila zetu kama nilivyosema awali, connection ya safari. Najua tungekuwa tunacheza na timu za Algeria sasa hivi ingebidi tutafute tena Dubai au kwenda Ethiopia kuungaunga, lakini hapa mpaka South Africa ni less than 4 hours, tutakuwa tayari tupo Johannesburg kuwakabili wenzetu. Kaizer Chiefs kama inavyofahamika ni timu kubwa South Africa, ni miongoni mwa magiant wa South Africa, lakini kama ilivyo Simba nayo ni giant katika nchi ya Tanzania na East Africa. Mechi itakuwa kubwa, mechi zote mbili zinaweza zikawa starehe kubwa kwa washabiki watakaoangalia burudani hiyo. Advantage yetu tunajua kwamba timu za Tanzania huwa zinapewa fursa ya kuwa na washabiki. Hatujajua safari hii watatupa wangapi, labda inaweza ikafika nusu, 30,000 hivi. Kwa hiyo ni advantage kubwa tulionayo. Kingine kitufariji ni kwamba hatua ya nusu fainali, iwapo Mungu akitujalia kuvuka mechi na South Africa, tutamalizia pia nyumbani, tutaanzia away aidha na Wydad Casablanca au USM Alger ya Algeria. Kwa hiyo unaona advantage kubwa tulionayo Simba ya kwenda kucheza fainali, na wote mnafahamu fainali inachezewa katika kiwanja kimoja. Kwa hiyo tukivuka hatua ya robo fainali, hatua ya nusu fainali pia tutamalizia nyumbani. Sasa hiyo ni faida kubwa na inatupa nafasi nzuri zaidi ya kwenda kucheza final ya Champions League kwa mara ya kwanza katika historia za vilabu vya Tanzania. Insha Allah, kwa maandalizi tulionayo, kwa uwezo wa wachezaji wetu, maarifa ya coach na benchi lake la ufundi na mipango ya uongozi wa klabu ya Simba, tutafuzu kwa hatua ya robo fainali. Muhimu, kesho tuna mechi ya ligi dhidi ya Kagera, sorry, mechi ya kombe la FA dhidi ya Kagera Sugar, mechi muhimu, mechi ambayo ni sehemu ya maandalizi kabla ya kuwakabili Young Africans tarehe 8, lakini kabla ya kuwakabili Kaizer Chiefs kule Johannesburg weekend itakayoanza.